Get the whole story.
Simple bookkeeping can take a chama a long way.
Aya, na ni watu wangapi wameweza kupata kazi kutokana na boti yenyu?
Hii boti yetu hapa tuko na watu wanane kwa sauri kazi ya boti ni watu wanne wanne, na tuko na ngapi? Na mbili.
Ehe.
Sasa boti moja iko na watu wanne, ingine pia iko na watu wanne. Wale tumeandika hapa ni wengi, kwa sauri kuanika omena hiyo, tunachukua wamama wale wanaanika hiyo omena, kufika jioni tunapea hata shilingi 200.
Okay.
Ile hakuwa wafanyi kazi, sasa wanafanya kazi, wanaanika, wanabeba kidogo hapo, wanaweka kwa jua, wanaanika. Wale wa iluongo ni mon maonge chuo, wale wana bwana wa widows,
Eh. Eh. Okay.
widows wale wapati kitu kwa njia mzuri. Sasa tumeandika hapa wanakuza hizo vitu ya kukula omena, kwa sababu kama umeanika hapo hizi ndege zinakula sasa, mpaka mtu akaa hapo.
Wanasaidika pia. Ndege. Okay.
Sasa hiyo pia tumeweka watu wafanye kazi hapo.
Oh.
Wakati ulikuwa unaongea na madam amesema ya kwamba ni alikosea kidogo, kwa sababu boti moja kama hii tunapoona inaandikisha watu hata nane wanaume.
Uh-huh.
Kwa nini niseme hivyo?
Uh-huh.
Hii kazi ya omena ni kazi ya usiku, so mtu hawezi enda mfululizo wiki moja. Kwa hivyo wanapatiana shift. Wa mwingine anaweza enda siku 3 au 4, wengine tena wanafanya nini? So utapata hii group kutoka kwa Kajiado waliwapatia hii boti ni kama imeemploy watu wengi, kwa sababu tukisema wanaume peke yao tutapata wanaume 16 wakitumia hii boti mbili hizo, manake zinalisha wanaume 16, licha ya kwamba inalisha mpaka wanawake 26.
Nne tatu.
Isitoshe kuna usaidizi, kuna wengine wanapata kwa sababu watu wote sio waende baharini. Namna vile chair leader alikuwa anakuelezea kwamba kuna wale wanakuja kubeba omena, wanaenda kuanika, wanapata malipo yao.
Yes.
Manake hii boti inalisha watu wengi, inaleta mkate kwa meza kwa watu wengi.
Chamas have created employment. Just from this chama alone, the women have employed more than 200 members. These are the stories we are looking for.
Aya, na ningependa kujua, tuseme sasa hii kazi, hii biashara yenye mmekuwa mkifanya, tuseme kwa mwezi hivi mnaweza pata faida ya how much, costing inakuwaje?
Kwa mwezi naweza pata more than saa zingine, mwezi ingine inaweza toka vizuri tupate hata shilingi 60,000 hapo. Sasa pengine tena omena ikakuwa kidogo, mwezi ingine pia tunaweza kurudi nyuma. Sasa inaendelea na vile baharini imetoa, lakini kwa uzuri tunataka tutoke hapa vile wametengeneza boat, tumesapata plot. Yaani tunataka biashara nyingi nyingi ile ya kuingiza pesa, kwa sababu kwa hata watoto wetu tunaenda tunasoma, hizo pia pesa zinatufanya nini, ile tunatoa hao ndio tunapelekea watoto shule.
Aha.
Sasa saa hii vile hao walitupatia hiyo omena hii vote, wamesapata hata tumepata plot. Hiyo plot ni ya kujenga watu wapange, hiyo ingize pesa ndani ya group, ili siku moja pia tumesikia tumeimba tumetoka hapa tukaenda katikati, sasa tuko wapi?
Juu.
Tunataka tuende juu, bado tuko hapa, tunataka tuende wapi?
Ehe. Juu.
Sasa hiyo plot pia ni ya kuingiza pesa. Siku moja utapata tuko na microfinance ya kukopesa watu wa nje ili tupate tena faida. Siku moja tunataka tupate hata gari ile ya transportation. Hiyo pia tunafanya nini? Hiyo ni goli yetu tunataka. Yaani ile iko hapa tunaimbanga, tumetoa hapa watu wa Kajiado wametutoa hapa. Kazi ya kuombaomba omena kwa vote kwa vote kwa vote. Sasa hii hatuombi, tunaenda kwa yetu direct. Umepata ngapi? Kara ya tano. Hiyo biashara tumepata hapo, ya faida tumepata hapo ni yetu tu kwa group.
Ah.
Sasa baada hiyo umemuuliza mzuri, kama tumeenda mbele sana ni mzuri, hata kama mtu amekuwa na yake, tunatamani hiyo pia ifanye nini, ikae.
Ehe.
Mtu sasa umetoka kwa group, kuna boti yako uiendeshe mwenyewe, kila mtu na yake, iwe boti 26
Ehe. Uko na boti yako. Yo. Ehe. Kila mtu na yake kwa chama. Ehe. Eish.
sinaweza kuwa sawa.
Chamas must have a vision. Their vision is to start a microfinance. What is your chama's vision?
Right, tumeweza kusikia. In case kama umeona maybe ni biashara mnaweza jaribu na kikundi chenyu. And remember, these are just ideas tunawapatia. Ndio hata pia wewe ukae uone around your area what is it you can do. And something yenye ni very inspiring about this story is the fact that these women actually wameamua, hao wanawake wamekuja wamesema wanafanya kitu yenye historically imekuwa ikionekana ni wanaume ndio wanafanya. So ile biashara yenye wewe unafikiria, usikae useme lakini ai, hii ni biashara ya wamama pekee ama hii ni biashara yenye wanaume tu ndio wanaguza, sisi hatufai. Anything is possible na mnapata support. Mnaona kama hii hata wanaume wenzetu wamesema they are very ready and very willing, wamesaidia pia wenyewe wameajirika huku. Kwa hivyo think about your ideas, fikirieni, msiache anything kama gender for instance iwafungie. Fikirieni any idea yenye mnaweza kufanya na mtafaidika kama wanawake.
Kwa biashara yote ni poa sana kuwa na records. Now guys, do you see the importance of bookkeeping?
See, my table is very busy. A book after another. Mtu hapa ako na handwriting, ana note vitu. Watu hapa wamemwangalia. Kwa hivyo if anything is done wrong, hapa lazima kinaweza umana.
Weka ndani ya kitabu alafu na leta tunaandika.
All right. Nikuuliza sasa, mlikama na hii idea ya kuandika kila mtu akona kitabu yake, group savings and loans membership book. Sasa ndio mkuja na hizi vitabu. Mlianza aje ama kuna wakati mlikuwa mnakosa hii maneno, mnaulizana, mnapigana vichwa? Unajua majembe zikiwa kwa store lazima zigongane kabla sasa ujue vile unafanya. So mlijuaje mkama na hizi vitabu? Mlichukua mkajipanga namna gani?
Hapo kabla tujanunua hizi vitabu, hapo nyuma tulikuwa tunaandika tu hapa kwa vitabu. Unaleta share yako na inaandikwa hapa kwa vitabu. Sasa hiyo haikuwa inaonekana vizuri. Complain ilikuwa watu wana raise complain, no, hii siku si nilileta hii, hii siku nilileta hii. Sasa tukakuja na hii idea ya kununua saving books. Ili ukishaleta pesa yako ukaandikiwa share, unapewa, unahakikisha kwa hiyo ndio pesa yenye umetoa kwa hiyo meeting.
Hapa mmejipanga. Hii inakaa ni kama kitabu ya clinic kabisa ya mtoto. Unajua hapa mkoseangi. Hata hapa naona katoto. Hapa unafaa unatoa 100 yako na 50 ya mtoto. So I want to know why all this bookkeeping na vile mmejipanga ati kila member ako nayo. Hizi vitu sijaona kwa chama mingi. Watu wanakuwa na kitabu moja tu watu wanaweka register, lakini hapa naona mmejipanga fiti. Hata ukiingia kwa nyumba ukiota ndoto mbaya, ukiamka umuliki hapa na stima, unaona uko na pesa, unacheka, unalala tena. Ningetaka uniambie vile mlianza kutumia hizi vitabu ama hapo before hizi vitabu kulikuwa kunaendaje?
Tulikuwa tunatumia kitabu kimoja kuandika shares. Sasa watu walikuwa na raise complain kila wakati eti oh, siku nimetoa hii pesa, kuna wakati nilitoa mingi. Sasa tukakuja na idea ya kununua hizi passbooks. Hii idea ilikuja kutoka kwa watu wa Kajiado. Walipoingia katika hii group yetu wakatuambia umuhimu wa passbooks. Sasa tukaona ni vizuri tununue passbooks. Imekuwa ikitusaidia. Sasa hakuna mtu anaweza raise complaint because akileta pesa yake ataingiza ndani ya kitabu, secretary ataandika, alafu kuna stamp atapigiwa hapo ndani. Sasa atahakikisha tu ni hiyo ndio pesa yake yenye alikuwa ametoa.
Now, what is a passbook? Most chamas have two sets of passbooks. First, there's the main register where all the contributions and names of all the chama members are written. Secondly, we have the individual passbook where members indicate amounts they have raised in the main register. So you need these passbooks in all your chamas.
Na nimesikia akisema Kajiado ndio aliofunza, ni kumaanisha even if you don't have enough information you can always seek ideas, na kuna mtu ako ready kukupatia ideas vile mtaanza kuandika vitabu zenyu.
Guys, I have learned a lot of things about table banking. Trust is a very key component about table banking. Now, something else you need to remember is bookkeeping is a very important aspect of table banking. And this is the easiest way for us to get capital for all our businesses.
We, miro yangu bado inadunda man, let me just tell you. Nilikuwa najifanya hapo mimi ni mso, but nilikuwa nastuka. Kitu ilinichekesha the most, afadhali mimi. Cameraman wangu hata hakuwa anafunga mdomo, ungefikiria ni samaki sasa hiyo. But nimejibamba sana. Apart from going into the water, nimeget kusikia mastori zingine noma sana, so inspirational. Umecheki venye hawa wanawake, yani hawa mamadhe wako na furaha tu, wameweza kujisimamia, wako independent, and not only that, bado mpaka wanapatiwa wase wengine job, na si msee moja ama mbili, almost 20 people employed na hiyo tu boat moja.
Wow.
By the way, imeni nice mbaya. Wewe umejua kwanza table banking ni nini?
Unauliza? Me, I'm so learned. I'm so learned.
Ehe.
Nimetoka na lisungu na kuelewa. And I'm very inspired about your mambo ya boat. I'm sure uko na contact, tunajaribu kujua is vipi.
Lazima.
Now guys, what is table banking? Hiyo mambo ya table manners toa kidogo, table banking. Wamama imagine wanajikusanya kwa pamoja, they are able to have books and record keeping ya pesa ambao wanatoa, wanachanga, wanawekeza, then you take a loan from your own team. Loan inatoka within even a day, in hours.
So bank yako pengine una apply loan, unaambiwa see the manager, fanya nini, nachukua a week, unapoteza opportunity. So when you come together like table banking, unapata ni watu wanajikusanya pamoja and it has so many advantages.
All right.
Na I'm very happy ati wale wamama wamekuwa ni wazee, wengine ni wadogo, hata waogopi vilema. Vilema pia wanasaidiwa because we are all a community. And one thing I've also learned and I'm very inspired ni ya kwamba wako na security ya pesa yao because your guarantor is your personal friend from the region. So you don't, hata ukishindwa kulipa, huyo anakulipia kaloan kako. So mnasaidiana.
Munasaidiana. Absolutely. No I in a team.
Yeah.
Na pia sisi, there's no sisi bila hao, si ndio?
Yeah, kabisa kabisa.
So we thank you so much kutufuata kwa hii journey. We are now coming to the end for today's episode. Lakini as you know, every single week tuko hapa with amazing stories na inspiration kibao.
Our trivia question leo, kama youth ama mjama uko home, umetulia tu umesikiza hii story pale kwa Chama Show, tuambie what is table banking. Wale wataongea wa kwanza, hata watu wapatii hoodie time. I know you want to call your friends and tell them we have started a chama. Tunapatiana simu. Of course.
Simu, just like that, just for defining table banking.
Yeah. Exactly.
Send your answer to 22845.
So Usha, mimi I'm very happy.
So am I, and we hope that ulijienjoy pia wewe.
I love kabisa, nimependa watu hapa, nimelearn Kisungu, nimekula samaki, boat riding and everything. Until the next time, keep it the Chama Show and call me Steve.
Call me Usha.
If you would like us to cover your chama or group, reach out to us on 0790 311 933.